Wanangu, mchongo nini? Mchongo mzima ni exclusive interview kutoka Timamu TV. Pablo Mlatini ndo anaisimamia right now. Nataka nikupie mtazamaji kuwa Uber pamoja na Discount Center wanafanya mimi na Shine kinoma noma kupitia Timamu TV. Kuna mshikaji anayefanyika kwa jina la ADDAH. Mshikaji ambaye anatokea kipande cha Timamu Music, yuko kwenye management moja ya kibabe sana. Tuko naye kwenye exclusive, utapiga more story kujua in and out za maisha yake, story nzima kuhusu mziki wake. Imekuwa kuwaje mpaka kujikuta kwenye management ya Timamu Music. Ameachia dude inafahamika kwa jina la Umeshakuwa. Wewe kama umekuwa basi unastahili kuwa hapa kwenye exclusive hii hapa. Underground unakutana na changamoto nyingi sana. Kwa upande wako ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo ukatamani kuacha mziki?
Changamoto ya kwanza ambayo tunakutana nayo, hasa mimi nilishawahi kukutana nayo, ilikuwa kwenye studio fulani hivi, sitaki kuitaja jina. Nakumbuka nilifungiwaga mlango hiyo kwa sababu hatujafanyaga usafi yani, unajua, kwa sababu ukishakuwa upcoming mara nyingi unakuwa lebo katika studio baadhi. So ili uonekanike kwamba wewe ni msanii ambaye mwenye heshima, lazima uwe mtu wa kulala pale muda mwingine, wa kufanya usafi mle studio. Kama kulikuwa na mapishi yalipikwa, basi inabidi wewe mwenyewe pia ufanyaje, uoshoshe vyombo na nini na nini, vitu kama hivyo. Siku hiyo bwana nikaa nimegoma kidogo, na kugoma yenyewe sio kugoma kugoma, yani nilikuwa na mitikasi mingine kidogo ya familia, nikaa nimechomoka. Nilivyorudi bwana mkubwa hakunielewaga kiukweli, na mlango akawa amenifungia.
Umeshamlea ni ngoma ambayo iko poa kiuhalisia kabisa. Nani ameandika? Production nzima imekaa kaje?
Nimeandika mimi nikiwepo na mwanangu ambaye Shobi ndo ambaye tumeshirikiana katika kuiandika hii ngoma, na studio ambayo tulirekodi amerekodi Aba Process.
Ugumu wa kufanyia kazi na producer mkubwa unakaa kaje mzee?
Ugumu wake kwamba kwanza lazima mfanye kazi kwa kujuana. Yaani mimi naamini hicho. Usipojuana na producer mara nyingi sana inakuwaga ngumu sana kufanyaga kitu kikubwa. Unapojuana naye ndio una uwezo pia wa ukaa naye chini na ukampangia pia baadhi ya vitu ambavyo wewe unavyovihitaji kuvifanya. Lakini kwa upande wangu mimi kwa Aba haikuwa ni ngumu sana kama kwa watu wengine. Yeah.
Na umeshawahi kufikiria siku moja kuandika ngoma ya mapenzi kwa superstar yoyote wa kibongobongo kwa upande wa mwanamke?
Kwa kumhitaji
Yaani kwa mfano ukamwandikia labda Wema, Wolper, labda Nisha, ukamwandikia mtoto mzuri yoyote yule wa kibongobongo.
ipo nili ambayo tayari nishaandika ila bado sijaingia studio kufanya.
Umemwandikia nani?
Nilimwandikia Gigi. Yeah.
Unaonekana unamuelewa sana Gigi mzee.
Namkubali tu mitikasi yake yani. Ni mdada fulani ambaye mpambanaji sana.
Umemwandikia ngoma Gigi kwenye upande kwamba unamhitaji au unazikubali tu harakati zake?
Namuhitaji.
Nimefyagia wengi ila chaguo langu ni wewe. Gigi oh Gigi, umenichanganya hadi naona naenda kwa chizi. Gigi oh Gigi, nini nikupe kama sina nende katafute.
Ehe. Wapi tena?
Oh, na ndani kusweke na watoto wengi kuzalishe.
Pirima pirima pirima.
Mr. Kimobeto, Lulu bado mtoto, shishimuza makoko, aniache kidogo, Gigi nitakupa muogo, ujilambe kisogo, ila spenda kindogo, so mpenzi wa vitobo, Gigi.
Okay. Ehe. Pirima. Toba. Tena. Ha. Gigi.
Gigi oh Gigi.
We Gigi, nimedata kichizi, nimefrizi, nataka loko penzi. So easy, hata kama una katoto kadogodogo wamekuzalisha, kwangu tatizo dogo, nitakarea nitakazalisha. Wanasemanga eti we mjini, eti vile unadanga.
Ujumbe kutoka kwa mtu mzima ADDAH Design, kama amekuelewa mpaka kuchukua hatua ya kukuandikia ngoma hivi. Kokote ulipo, hizi salamu zikufikie kutokea hapa hapa Timamu TV. Game unaionaje kwa upande wako? Inakuwa au bado inaendelea kudolola?
Game inakuwa, nikisema haikui nitakuwa naongopa. Kiukweli game inakuwa, ukiangalia hata mabrother zetu waliotokea kipindi hicho, wakina Nature, wakina Dolo, wakina nani, jinsi walivyokuwa wamefanya mziki wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti. Kwanza mziki wa sasa hivi ukihiti kwamba huwezi kufa njaa. Ushaona, japokuwa msoto wake mpaka uje utoboe sio poa. Kama unakuwa sio mvumilivu, legelege, unaacha mapema sana.
Tukiangalia kuna movie inafahamika kwa jina la Sema Movie. Mule ndani imetumika sound yako, yani umeandika mchoro umecholeka mule. Lakini wewe kwa upande wako Sema Movie unaionaje mzee?
Bonge la dude mzee.
Una mategemeo yapi? Kwa sababu yani tuseme kazi yako imetumika na movie tayari umeangalia hata baadhi ya trailer, unaiona wapi Sema kesho?
Sema naiona kimataifa zaidi. Kwa sababu mpaka sasa hivi hiyo nimeichimbua chini ya carpet kidogo, japokuwa sijaambiwa, lakini nimenyapia nyapia kwamba imeshiriki hadi tuzo Marekani, japokuwa sijapata uhakika zaidi. Kwa hiyo yani mimi naamini kabisa kwamba hili jambo linaenda vizuri tu.
Bwana, huyu ni mmoja kati ya washikaji ambao wanawakilisha Timamu Movie na Timamu Music. Ametuibia siri kutuambia kwamba Sema Movie Design kama imetoboa hivi sasa hivi iko kwenye matuzo kwa nchi za watu. Mimi namuamini kwa sababu ni mmoja wa wanakamati. Wewe je, muamini huyu mshikaji kwa sababu hiki alichokisema naamini kina ukweli 100%. Ugumu wa kufanya kichupa is the first time, wewe umeuonaje?
Ugumu upo kiukweli, na ugumu wake jinsi unavyokuwa katika kufanya chupa mwanangu, da see. Yani sawa kama shughuli ipo ndani ya uwanja wako, hata kula huli, yani hujisikii chochote mpaka ulifanikishe lile jambo. Kwanza katika masuala ya upatikanaji kwanza wa location, kwanza kudili na director. Director mwenyewe mpaka uje umkamate mkae naye sawa, inakuwa shughuli kidogo, mtaleteana mieusho fulani, mivimbo fulani hivi. Kwa hiyo lazima utie huruma kwanza, usujudu sana mpaka siku atakapokuja kusema basi barida haina noma. Kipato. Kipato lazima msumbuane. Sema mimi nachoshukuru Mungu kwamba management yangu inanisimamia kwa kila kitu. Na mwanzo mimi mpaka nikanaiona kama management yangu kama inanizingua, lakini baadaye wakasema wewe hujui kinachoendelea, wakanivuta kwanza, wakanionyesha ndani, unaona jinsi tunavyohangaika. Nikaogopa, nikasema basi poa brother. Nikanyosha mikono juu. Niwe mdogo tu kwa sababu mikiki mikiki ya mle ndani jinsi nilivyoiona nikaona kweli.
Ugumu wa kufanya kazi na manager uko wapi mzee?
Mpaka nimeamua kwa kwenye management, nia yangu nifike mbali na niwe na watu ambao wanaonisupport na kuangalia mbele zaidi. Kwa sababu management au manager kama manager, huwezi kuwa na manager kama hajakuzidi kitu. Mimi Timamu kama Timamu imenizidi vitu vingi sana. Kwa mpaka nimekuja ndani ya Timamu, nimeamini kwamba nitafanywa vitu vikubwa zaidi, na nashukuru Mungu tangu nilipokuwepo mpaka sasa hivi kuna mwanya nauona
Mategemeo ambayo unayo kutokea kwa Timamu Music nayo yakoje?
kufanikiwa kimaisha na mitikasi yangu yote ambayo nilikuwa nimeifikiria katika maisha yangu yote.
Harakati za show kwa sasa hivi vipi, zimeshaanza kuingia au ndo bado management kile wanachokihitaji hawajakipata?
Tupo katika mlolongo wa kuachia chuma. Chuma baada ya chuma, chuma baada ya chuma, baada ya hapo. Awe dada umeshakuwa unapaswa ujitambue.
Unapaswa ujitambue.
Awe dada umeshakuwa unapaswa ujitambue.
Inapaswa ujitambue.
We, hayo mambo ya kitoto upendezi we.
Okay.
Unavyojendekeza unaudhi we.
Agaba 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 agaba.
Hayo mambo ya kitoto upendezi we.
Okay.
Unavyojendekeza unaudhi we. Oh, yo.
Ha.
Tumeshamwimbia labda mtoto mzuri kama hivyo nini, labda sasa hivi bado tunafanya tunatoa tena mambo ya huzuni au vipi? Mtu ambie mahadhi gani anakuja kutoka kwako tena?
Maadhi yanayokuja kwa sasa hivi ni nyimbo tu ya kijamii kwa ujumla, kwamba unajua katika maisha kuna vijana au watu ambao wanakuwa wanajisahau sana. Utakuta anaweza akawa na familia yake, aidha akiwa katika hali ngumu sana sana, na mwanamke wake au mwanaume wake akawa katika hali fulani ya kumvumilia katika maisha, lakini mwisho wa siku anaweza akapata akili ambayo ya kutoka nje ya pale alipokuwa kwenda kutafuta maisha, aidha kutafuta maisha kule anaweza akapata, akipata wachache sana ambao wanaokumbuka nyuma au wanaogeuka ni wachache sana. Wengi wao wanaona da fresh maisha toboa, sio kesi. Kama mwanaume mwanaume nitapata tu wengine, kama mwanamke mwanamke nitapata tu mwingine, bila kujua kwamba huko nyuma alioacha wanalalama na baraka zao ndo zimemfanya yeye kule alipokwenda atusue, anasahau. Siku yakishamfika sasa kule anaona uff, nimechoka.
Mtu peta kionjo mzee.
Ukweli wote nitakwambia, yote yaliyonitokea, ila pole sana na maumivu kwa majaribu lopitia. Ndotoni sana ulinijia, nikaona kauna niusia kwamba nisichanganywe na dunia, nyumbani nimeacha familia, ona nilivyopigika, mwili wote umeisha rutuba, nishaingia hadi jela kisa kusaka mavumba. Wow, nilijitoa mwanga kwa yeyote kazi kufanya,
Kuchanga senti haba nilikujaza kibaba, woho, kikubwa nililinda roho yangu, siwape shida watoto wangu, futa lako chozi mke wangu, woho. Yeah, nilikosea mke wangu, unisamehewe na wanangu, futa lako chozi mke wangu, oh, ila nimerudi tena.
Design kama mimi mwenyewe nimesisimka. Design kama vile vile naitamani kuisikia kipi ambacho ADA ametembea nacho kwenye beat. Unahisi kuna msanii ambaye unajifananisha na mafanikio yako kusema siku moja nitakuwa kama yule?
Ya, ni wengi na sio kujifananisha kwamba nitakuwa kama yule. Yaani dhumuni langu na nia yangu nivuke zaidi ya huyo ambaye leo hii mimi namwangalia au hao ambao leo hii mimi nawaangalia na kutamani maendeleo yao. Yaani niwavuke. Hicho tu.
Uko na mtu ambaye mko kwenye mahusiano na unategemea kufunga naye.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa na kuhusu GIGY Money naye akijitokeza akihitaji kufunga ndoa na wewe,
Sidhani kwa sababu mpaka sasa hivi Gigi ushajua kabisa ana mtu wake na ana mtoto wake, so kashakuwa na familia. Ila tu wenyewe wanasema kueleza hisia zako kwa mtu ambaye unamtambua na unamtamani muhimu. Yeah. Ajue tu hivyo.
mimi niseme shukrani kwa time yako mzee.
Yeah, nashukuru bwana. Ila kikubwa nilipenda tu kuwatambulisha ndugu zangu. Chuma yangu nimeachia, niko na mwanangu Shobi, inaitwa Umeshakuwa. So ili kuipata unaweza kaenda kwenye account yangu ya Instagram official Ada, ukagusa link pale juu ikakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu, pia ukapakua hivyo na kushare na watu. Support kikubwa ndio hicho ninachokihitaji kwenu. Bila nyinyi mimi naamini siwezi kuwa mimi hivyo.
Design kama tumemalizana na mtu mzima Ada hivi. Support ndio kitu ambacho anakihitaji sana kutoka kwako wewe mtazamaji wa Timamu TV. Ilikuwa ni exclusive interview imesimamwa na Pablo Mlatini, mkiniita Pablo na ngometisha kinoma noma. Discount Center design kama wana offer kibao sasa hivi. Drop kwenye maduka yao pale, kafanye shopping za kibabe sana, unatakuwa kati ya wale ambao wanahusika kupata ofa kutoka kipande kile pale. Uber wanakwambia nenda Play Store, download app yao, zeni moja kwa moja unajisajili. Ukitoka hapo unachotaka kukifanya ni kutumia tu Uber, ni usafiri haraka na salama kwa mali zako na wewe mtumiaji vile vile. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Tunasomeka kama Timamu TV na kwa iko njema na iko sawa sawia. Usisahau kusubscribe kwa sababu ni channel ya kibabe, una turn notification unakuwa unapata madini pale pale. Mimi na mtu mzima Ada nasema tukutane huko kwa sababu exclusive ndio itadondoka kipandeko hapo. Ciao until next time mzee.